Yo, what's up, ladies and gentlemen?
This is Mambo Mseto na mzazi Willy M. Tuva.
Just how I like it.
You mentioned something to do with the rape. Hebu tueleze kuhusiana na hiyo na ili kufunza nini na unaweza ukawaambia nini, kwa sababu wapo akina dada wengi sana ambao wamepitia the same situation, wamekuwa raped, wengine hawajawahi kujitokeza ama kuripoti, yani kuizungumzia kwamba kitu kama hicho kimewatokea.
Lakini ni ngumu, ni ngumu.
Naam.
I think the first step is to ujisamee, because there's something with rape, you feel it's you, you know?
Yeah.
But ujisamee kwanza, you remember that it's not you, because kama haujasema yes, then that means it should have not happened. So I think second step ni counseling, uongee na mtu, somebody you trust, and then support.
Okay.
Alafu keep on walking. That's my message.
Keep on walking.
Keep on walking.
Okay, kuna kitu muhimu sana. Mtu ambaye anatenda kama hilo ni tendo la uhaini, yani ni tendo baya sana. Ni muhimu sana sheria ifuate mkondo wake. Kwanza tukianzia na mfano, labda wewe mwenyewe ulichukua hatua labda kushtaki ama ku
You know, the thing with me, the reason why I'm doing this is sikusema kitu. This is the first time I'm saying something. But so what I ile nataka kufanya is to use what happened to me for good.
Okay.
To show women that hata kama something like that happened to me, it did not dictate my future.
Very true.
Yeah, I'm here, nime overcome, and I will keep on walking.
Yeah.
Actually, that's my next song.
Okay. I'll keep on.
Keep on walking. Nime shoot video last week.
Okay. Okay. You'll tell us more about that. But kuna swali ambalo lina najua msikilizaji wa kawaida anajiuliza. Who did that to you?
Ya ilahi.
Who did it to you?
Anajijua, and I just want to leave it at that.
Is it a friend?
Imeshaisha. It was a long time ago.
Is it a friend? Is it a relative?
Oh, hivyo.
Is it
Okay, it was kulikuwa, si tulikuwa na hangout wasichana, we were about four of us. Very good friends. Alafu, you know the way una hang out wasichana alafu wanaume, si ndio?
Naam. Naam.
So kila saa alikuwa ananiambia nitakupata, nitakupata, because I was a virgin. So basically, siku moja, and this is a lesson to ladies as well, huh? I got a little bit too drunk, and the story is he was taking me home. So I never got home that night.
Sorry about it.
No, hakuna kitu kusema hapo. Kila kitu kina kisababu.
Yeah, but inasikitisha.
Yeah, it has its purpose.
Inasikitisha, but it's good that you overcame.
Yeah.
Na uko hapa kuhamasisha kina dada wengine.
Si vile unaniona, kwani would you tell?
No, you can't tell.
And that's the way a woman, a superwoman should be.
Okay, keep on walking.
Keep on walking.
All right.